Mvua kali inayoendelea kunyesha mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika muji wa Butembo yaendelea kuacha nyuma yake madhara, wakati katika barabara nambari 4 ya kitaifa katika kata la Londo ipatikanayo pembezoni mwa mto Kimemi katika muji wa Butembo, kuna baadhi ya nyumba ambazo bado zinaendelea kuzama baada ya mvua huo. Kuhusiana na swala hili la mvua, tumeweza kuzungumza na Jean Pierre Kasma akiwa mtaalamu kwenye masuala ya mazingira katika mji wa Butembo, akiomba viongozi wa serikali hasa sana wale wanaohusika na masuala ya udongo kutouza viwanja vinaopatikana pembezoni mwa mto Kimemi, ikiwa kuuza kiwanja hicho ni kuleta madhara makubwa kwa wakaaji wanaopatikana katika maeneo haya.
Wazogee pembeni ya hiyo maji, waende hata kwenye meta karibu 100 ama 100 mètres kutoka kwa hiyo maji, kwani ni maji ambayo inakamata maji yote ambayo inatoka kwenye manyumba ya pembeni pembeni ya mgini yote ya Butembo. Na yengine ya kufanya ni kuona namna gani kuwa nafanya usafi kila siku katika mifereji ambazo zinapatikana kando pembeni pembeni ya hiyo barabara kubwa ya mjini wa Butembo, kwani hizo mifereji zimejaa potopoto, na hiyo potopoto inaacha hiyo maji inakosa njia na inapita juu. Na imeonekana watu wengi wamejenga nyumba juu ya hiyo mifereji, na hiyo mifereji inakuwa ndogo ndogo na inaacha maji haipite vizuri na inapita vile juu ya barabara na watu wanazama, wanapoteza mali yao. Inapaswa kuwa muhimu serikali ione namna gani itajiingiza katika hiyo jambo, ili wale ambao wamejenga juu ya mifereji waondoshwe na hiyo mifereji ijenge kwa upya, na wale ambao wanapana parcelle ndogo ndogo hawajui maji itaelekea wapi, inaomba warudie mipango ili tauni yetu ya Butembo iweze ikajengwa vizuri na hiyo maji ipate njia. Na inaomba hiyo maji ya Kimemi inenepeshwe, njia yake inenepeshwe, na watu wale ambao wanajenga kando kando hiyo maji wazongee pembeni, wazongee hata kufikia 100 mètres ili maji wakati inajaa ipate kurudi katika hiyo mto bila kuleta madhara.
Hata hivyo, tumeweza kuzungumza naye Kavira Rachel akiwa mkaazi wa Londo ambaye alikutana na mwandishi wetu wa habari Kambale Sivanzire Serge, wakati pia naye ni muhanga wa mvua ulionyesha siku zilizopita katika mji wa Butembo.
Hapa ni Londo. Basi hali nakatala na bakubwa waje tulivotaka hakuna kitu. Nyumba ziko na zama, zingine ziko na anguka. Maanake ni hatari. Wewe peke angalia hali yenye iko. Ah, maanake tuko maanake tunaenda vote watu wenye wanaenda lala njoo hawafe kitu. Kama wanatusaidia kwa hiki mimi wanatengeneza sawa, mimi wanaenda tu lala na kukula bure. Basi mimi naomba tu maanake watusaidie jua hii mai iko naingia mu manyumba, wengine wanateseka, wanaje maanake watujengia hata sa vile lupango pale tu mile inapanda isiko naingia mu manyumba hivi peke unaona.
Kulipa. Kulipa kama ndio nani? Wengine washapita, unaona ile siku tena iliyala kibati iliyala kama magharibi. Si tena ba journaliste walipita.